Lilitokea tukio moja la kusikitisha la mauaji ambalo chanzo chake ilikuwa ni wizi wa unga na dagaa. Ni kwamba marehemu na mtuhumiwa wote ni vibarua katika shamba la mkonge, na siku hiyo ya tukio wote walikuwa shamba, lakini walivyorudi kazini, mtuhumiwa alikuja kugundua kwamba simu yake ya mkononi pamoja na unga na dagaa wake wameibiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa wake wa kwanza akamtuhumu kibarua mwenzake ambao walikuwa wanaishi naye nyumba moja na wameishi katika chumba kimoja kwa takriban miaka 2 sasa. Kwa hiyo kutokana na sakata hilo wakaanza kupigana, huyu akimtuhumu kwamba ameiba na huyu akikataa kwamba hajaiba. Kwa hiyo wakakatana mapanga, ambapo imepelekea kifo cha Eliasa Omari wa miaka 55, ambaye ni Msambaa na ni kibarua katika hilo shamba kama nilivyoeleza, lakini pia majeruhi ya huyo mtuhumiwa ambaye ana miaka 30 na hali yake pia na yeye ni mbaya na amelazwa katika hospitali teule ya Muheza. Labda kutokana na tukio hili nitoe wito kwa jamii ya Watanzania, pale wanapoona watu wawili wanagombana, tusiwaachie wamalizane, tuangalie kama vile Van Damme na nini, kama tunaangalia sinema, ili kuepusha matukio kama haya. Ukiona watu wanagombana, watoto wanagombana, ni vizuri kuwaamulia, kwani kuwaacha kuendelea matukio yake tunapata madhara makubwa kama haya ambapo ni vifo na majeruhi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.